Tena Bwana, sema nafsi yangu, nafsi yangu Bwana yakuhitaji, nijaze, nijaze nguvu zako na roho yangu, roho yangu inakuhitaji, inakuhitaji, nijaze, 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 nijaze.
Maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Maanake wakaonyesha vile vishada vya yale matunda. Hapa sema lakini watu wanaokaa katika nchi ile, hapo ndipo walipoanza kuharibu. Wasema lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Na inaonyesha jinsi ambavyo wana wa Anaki walikuwa ni tishio katika taifa hilo ambalo Mungu alipokuwa amewatuma wale watu kwenda kuipeleleza. Tunaona jinsi ambavyo walivyokuja na ile taarifa, taarifa ambayo ndani ya wale maisha ya wale watu ambao waliowatuma. Kwa nini? Biblia inasema kwamba wale watu waliposikia mioyo yao ilipiga kelele, na ndio maana unaona kwenye mstari wa 30 Kalebu anawatuliza watu na anawaambia tupande tena mara hii, tukipanda mara hii tukaitamalaki tunaweza tukashinda. Lakini wale watu walikata tamaa, wale watu waliogopa, wale watu walivunjika moyo, wakazungumza wakasema, bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema hatuwezi. Watu wanaweza kukutana na matatizo ni makubwa, labda unaweza kukutana na taarifa za magonjwa, labda unaweza kukutana na taarifa za magonjwa, unaweza kukutana na taarifa ambazo zinakuumiza. Labda inawezekana labda ni maelezo ambayo unayapokea kwa watu yakawa ni makubwa kuliko jinsi ambavyo unavyojitazama wewe. Na watu wengine sana baada ya kusikia kama vile ambavyo wana wa wapelelezi 10 wamesikia. Watu wengi sana leo tunazungumza wako vitandani kwa sababu gani? Wamesikia taarifa ya wapelelezi, wamesikia taarifa za watu ambao zile taarifa zilikuwa ni za kuwavunja moyo na kuwakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anapotuletea somo kama hili, lakini anataka tujifunze namna ambavyo tunatakiwa tuishi katika maisha ambayo Mungu ametaka, ametupa kuyaishi hapa duniani. Ni maisha ya kuishi kwa imani. Na ndio maana maandiko yanasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo tunapaswa kuishi katika imani. Si kila kitu ambacho tutakuwa tunakitazama kitakuwa kinatufurahisha. Sio kila kitu tutakachokuwa tunakitazama kitakuwa tunakiona kama vile ni kizuri. Lakini vingine ni kweli kabisa. Vinaweza vikaja vinatisha, vinaweza vikaja vina majina kama Wanefili, vinaweza vikaja lina majina kama majitu. Lakini pamoja na kwamba yanaweza yakaja na majina, lakini bado Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, na Mungu jina lake ni kuu kuliko kila jina ambalo tunaweza tukalisikia kwenye ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia kile kitabu cha Waamuzi. Angalia kile kitabu cha Waamuzi, ule mlango wa 6 na ule mstari wa 15. Waamuzi mlango wa 16, mlango wa 6, ule mstari wa 15. Huyu ni Gideon anazungumza. Gideon akamwambia, "E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Ngoja tuweke pause kidogo hapo uangalie. Unaona, huyu ni Gideon anakuja. Mungu ameshamueleza kitu juu ya kumfanikisha katikati ya mahali ambapo anatakiwa kuvuka. Lakini angalia Gideon anatafsiri wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi mkono wa Midiani? Je, si mimi niliyekutuma? Unaona hicho kitu? Maana yake ni kwamba ni kama vile alikuwa anapingana na Mungu. Kwa nini? Ndio maana unaona Mungu anazungumza pale mwisho anasema sio mimi niliyekutuma. Kwa hiyo alitumwa na Mungu juu ya kwenda kufanya kile ambacho alichotumwa katika taifa lake. Lakini mazingira ambacho alichotumwa katika taifa lake. Lakini mazingira yaliyokuwa yanapita, aliyokuwa anapitia, ni kama vile alikuwa anazungumza, anataka labda kusema kwamba hicho kitu unachoniambia labda sio mimi, hicho kitu ambacho unachoniambia mimi sitakiweza kwa sababu ya hali tunayopitia. Unajua kuna wakati Mungu anaweza akaamua kutuma ama kukupitisha kwenye jambo, sio kwa sababu aoni mahali unakopitia, sio kwa sababu ajui mahali unakopitia, anajua mahali unakopitia, lakini anapokutuma uende hapo mahali, maana yake ni kwamba anataka kuipima kwanza nafsi yako, roho yako, kama inamwamini kwa kiwango kipi. Lakini jambo lingine, anapokutuma mahali pale, mahali anataka umwamini, na utakapomwamini ana uwezo kuyafanya mambo makubwa zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa unafikiri. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo anazungumza hapa, anasema sisi ndio maskini katika Manase. Maana yake ni kwamba alikataa ule wito. Alikataa ule wito. Mimi sijajua ni mazingira mangapi ambayo unaweza ukakutana nayo na mengine yakakuogopesha kupita, yakakuogopesha kuvuka na kwenda mahali Mungu amepakusudia kuvuka. Sijajua kuna watu wangapi ambao yamkini kuna mahali ambapo wanatakiwa kufika, kuna mahali wanatakiwa kwenda, lakini sasa tunapozungumza wamekaa, saa nyingine ni kama vile wamekata tamaa, hawawezi kuendelea kabisa, hawawezi kuendelea kabisa. Na wakati mwingine wanajuna akijipima kama ni elimu anayo, kama ni afya anayo, na kama ni amani anayo, lakini unajua kuna kitu ambacho kimemkamata hapo chini ambacho kinachomzuia kufanya kitu ambacho Mungu ameshamwambia fanya. Na matokeo yake unakuta yule mtu amekaa mahali anateseka, anakulia. Lakini ukirudi katika neno la Mungu, Mungu amekuruhusu ufanye, na ndio maana sengine ukapata na amani ya kufanya. Ndicho kitu ambacho nakiona hapa kwa Gideon. Mungu alimwambia, alimthibitishia uwepo wake, lakini akamthibitishia namna ambavyo atakavyokuwa naye katikati ya matendo. Na unaona jinsi ambavyo Biblia inazungumza kwamba Mungu akamwambia, mimi nilishakwambia kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuonyesha kwenye mfano wa Martha kule kwenye kitabu kile cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 40. Nimekuonyesha jinsi ambavyo Martha moyo wake na yeye ulipiga kelele. Tumaini ambalo alikuwa analitegemea kwa habari ya ndugu yake lilivunjika, moyo wake ulivunjika, akakata tamaa. Lakini akasahau kitu ambacho Mungu alimweleza kwa habari ya ndugu yake. Mpaka Yesu anakuja kumweleza tena na kumwambia, mimi sikukwambia ukiamini tu utauona wokovu wa Bwana? Ukiamini tu utauona wokovu wa Bwana. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitazama vikapiga imani yako. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitazama vikakata imani yako, lakini unahitaji kuamini tu. Kwa nini? Yuko Bwana ambaye pamoja na kwamba unavitazama unaogopa, lakini huyo Bwana bado amezidi kukushikilia, amezidi kukusimamisha hapo mahali ulipo. Ile uko hapo na unatazama hata kama vinatisha, endelea kumwamini Mungu aliye hai, maana yeye ni mwaminifu. Endelea kumwamini Mungu aliye hai, maana lazima atatimiza, hatakuvusha, hatakupigania, hatakuwezesha kufika mahali ambapo umekusudia. Hata kama kuna mahali ambapo watu wamelizuia tumaini lako, wamechelewesha tumaini lako, oh, Mungu ni mwaminifu, ahadi yake haichelewi, yeye hasemi uongo, anaweza akaja na kukusaidia uvuke ulipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa hicho kitu ambacho Mungu anataka ukielewe. Ndani ya jambo hili la kwanza ambalo nimelizungumza hapa, ni linasema namna hii: tatizo linaweza kukuvunja moyo na kuua imani ulionayo. Tatizo linaweza kukuvunja moyo na kuua imani ulionayo. Rudi pale kwenye kitabu cha Hesabu. Rudi pale kwenye kitabu cha Hesabu, ule mlango wa 14 mstari ule wa pili na wa nne hadi wa 4, halafu nitaruka tasoma mstari ule wa 11. Kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa pili anazungumza, anasema, kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, na au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tuweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau mpaka lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuisha kitu ambacho hawa watu wanazungumza ni matokeo ya mlango wa 13. Ni ile taarifa wale watu waliopelekewa wakaitafsiri. Lakini angalia, inaonyesha jinsi ambavyo walivyovunjika moyo na wakamnung'unikia Musa na Haruni na kumweleza jinsi ambavyo bora wangalikufa wakiwa Misri, bora wangelikufa katika jangwa.
Lakini wakaona kabisa kwamba wameletwa kuja kufia jangwani kwa upanga. Lakini angalia kitu ambacho kilikuwa ni kibaya kabisa, wakaambiana. Maana yake walikaa kikao. Walikaa kikao, wakakusudia, wakapanga. Halafu wakaambiana kitu gani? Tuweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo hao watu walikata tamaa. Wakaamini ya kwamba huko tunakokwenda haiwezekani tena. Walifika mwisho, wakakata tamaa. Wanasema tuweke mtu ambaye atakayetusaidia, atakayekuwa akida, atakayekuwa kiongozi wetu, ili turudi Misri. Maana yake ni kwamba waliamua kurudi, waliona tumaini lao walipo tena. Lakini angalia mstari wa 11, Mungu anakuja anazungumza. Anazungumza hapa na Musa, anamuuliza kwamba hivi watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote. Kwa hiyo unaona kitu ambacho Mungu alikuwa anazungumza. Si kwamba Mungu alipokuwa anawatuma kwenye nchi ya Kanaani alikuwa hajui kama kuna Waperezi, alikuwa hajui kama kuna Waiti, alikuwa hajui kama kuna Wanefili katika ile nchi. Lakini alikuwa anataka kujaribu kuwapima ili aweze kuona kwamba uko ndani yao ndani yao wanaendelea kulingana na mahali ambapo walipopita, kulingana na jinsi ambapo walivyovuka kwenye maeneo mbalimbali, huyo Mungu ambaye aliyewavusha, hivi vitu wanavyoviona hapa wanaweza wakavifananisha na vile vitu Mungu alivyofanya vikawasaidia. Lakini unajua nini? Hawa watu pamoja na kwamba waliviona vile vitu, lakini hawakukumbuka vitu Mungu alivyovifanya. Hata kama waliona wale majitu marefu, hawakukumbuka kama Mungu aliwahi kuwakukutisha watu kwenye bahari ya Shamu. Hawakukumbuka matendo ambayo Mungu aliyafanya kwenye maisha yao. Ndicho kitu ambacho Mungu anazungumza hapa kwenye mstari wa 11. Anasema hawa watu watanidharau mpaka lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara zote kati yao. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Mungu alikuwa anafanya jangwani ilikuwa ni ishara ya kuwaonyesha kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu. Vile vitu ambavyo Mungu alikuwa anawapitisha katikati ya watu majitu, katikati ya Farao, katikati ya majeshi yake kwenye bahari ya Shamu, alikuwa anapitisha katikati ya dhiki, kwenye kiu, ilikuwa ni ili kuwaonyesha ukuu wake, ilikuwa ni kwa ajili ya kuonyesha matendo yake jinsi yalivyo makubwa, ili aone kama vile ambavyo wanaweza wakakabiliana na mambo makubwa ambayo yaliyoko mbele yao. Lakini matokeo yake hao watu bado hawakukumbuka kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekiachilia na kukifanya kwenye maisha yao. Hawa watu hawakukumbuka matendo ya Bwana, waliyasahau kwa muda tu, na huko mbele walipotazama walikuwa wanaangalia cha leo, wakavunjika moyo. Unajua kuna wakati mtu anaweza akapita kwenye mazingira mabaya. Inawezekana unanitazama mahali ulipo, inawezekana unaniangalia kwenye YouTube ama kwenye Facebook, lakini kuna mahali ambapo unapita ni pabaya. Unapita kwenye mazingira ambayo mengine yanaweza kukuvunja moyo kama ilivyovunja moyo wana wa Israeli. Inawezekana unapita kwenye afya mbaya, inawezekana unapita kwenye uchumi mbaya, inawezekana unapita kwenye vita ya maneno ama kwenye vita ya miongo, lakini unajua kabisa kuna mahali ambapo unalalamika, kuna mahali ambapo unakata tamaa. Umesahau kwamba Mungu ambaye aliruhusu ukasimama hapo kwenye hayo majaribu ndio Mungu ambaye aliyokupigania, akakupa na uzima, akakupa na amani, akakupa na afya, akakuwezesha hata sasa unanisikiliza na unanitazama. Huyo ni Mungu ambaye aliyokupigania akakuwezesha. Umekata tamaa, niko hapa kukuambia katika jina la Yesu, usikate tamaa juu ya yale ambayo unayoyatazama, usikate tamaa juu ya Wanefili, usikate tamaa juu ya majito. Yuko Mungu ambaye aliyevunja bahari ya Shamu ikawakatakata watu, ikawazamisha watu. Huyo Mungu bado yupo. Huyo Mungu hawezi kukuacha, anaweza kukusaidia katikati ya magumu, anaweza kukusaidia katikati ya mambo ambayo unayatazama. Ndio Mungu ambaye tunamhubiri mahali hapa. Ni maombi yangu jioni ya leo, haijalishi ni wapi unapita, Bwana aliyowapigania wana wa Israeli, aliyowasaidia wakati wanavuka bahari ya Shamu, akusaidie na msaada wake uone mahali unakopita katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa lazima uelewe hichi kitu ambacho Mungu anazungumza hapa, na amezungumza katika lugha ya ukali. Laiti kama ungelikuwa unasoma alafu unasikiliza na hiyo sauti ambayo imeandika hapa. Biblia inasema Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Mungu alitaka watu hao wamheshimu.
Lakini alitaka watu hao wamwamini. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapo unaweza ukayatazama. Hasa watanidharau mpaka lini? Kwa hiyo wale watu walikuwa na mdharau. Kile kitendo cha kusema hatuwezi kwenda kupigana na hao watu ilikuwa ni dharau mbele za Bwana. Unajua kuna mahali unaweza ukapita kwenye magonjwa, ukapita kwenye vita, ile namna ambayo unasema hii vita siwezi, huu ugonjwa ni wa kwangu, siwezi kuvuka hapa, hii hali ni ya kwangu. Unalia, unakata tamaa. Kwa Mungu anaona ni dharau. Kuna mdharau mpaka lini? Badala useme ya kwamba Bwana aliyenipigania akanipa na uzima, pamoja na kwamba ameruhusu haya, naweza kuvuka tena, naweza kuvuka tena. Ni maombi yangu jioni ya leo, mahali ambapo umekata tamaa, umevunjika moyo, msaada wa Bwana uje juu ya maisha yako, ukusaidie katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usivunjike moyo na kulikatia tamaa jambo ambalo unalitazama. Kile kitabu cha Wafalme mlango wa 6, Wafalme wa pili mlango wa 6, Wafalme wa pili mlango ule wa 6 mstari wa 11, wa 12, wa 12 hadi wa 17 unaweza ukasoma. Hii ni habari ya Elisha na Gehazi. Na maandiko yanazungumza namna ambavyo walivyokuwa wanapita katikati ya vita na jinsi ambavyo Elisha Mungu alikuwa amemwezesha kutambua, alikuwa ni nabii. Lakini pia kuna vitu ambavyo Biblia inazungumza kwamba vitu vilikuwa vikizungumzwa mahali na lakini matokeo yake yanaharibiwa. Makusudi ya yale jambo yalikuwa yanaharibiwa. Baada ya yule mfalme wa Shamu kuchunguza, akaambiwa ni Elisha. Sasa ikaundwa tume ambayo inamtafuta Elisha ili aje auawe. Lakini sasa angalia mstari wa 11, baada ya Elisha kutoka mahali fulani, Biblia inasema mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliyekuwa katika Israeli umwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari ya jeshi makubwa, jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji na ule upande wote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzunguka mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi fumbue macho yake apate kuona. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kipengele hichi, mstari wa 17, Biblia inasema Elisha aliomba, lakini aliomba kwa kutamka, akasema, Bwana nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Kwa hiyo maandiko yanatuonyesha kabisa kwamba Gehazi kile ambacho alichokitazama mwanzo mara ya kwanza, akarudi kumwambia bwana wake kwamba tumekufa, tumeisha. Yalikuwa ni macho ya mwilini, lakini alipaswa kuona lile tatizo katika hali ya kiroho, katika macho ya kiroho. Kwa hiyo unaona Mungu anazungumza, Elisha anazungumza na Mungu, si kwamba Gehazi aoni, si kwamba Gehazi aoni, anaona, lakini anaona kitu gani? Anaona, lakini ni nini anaona? Unaona, alikuwa anatazama na anakitazama, anaona majeshi ambayo yaliyowazunguka ni majeshi ya upande wa adui. Alikuwa haoni tumaini lolote ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yao. Lakini baada ya Elisha kusimama mbele za Bwana na kumwambia Mungu, naomba umfungue macho yake, na neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamfungua Gehazi macho yake, na tazama, akaona majeshi ya Bwana, magari ya moto, magari ya vita yamemzunguka Elisha pande zote. Unaona kitu gani ambacho Mungu amekionyesha hapa? Huruhusiwi kutazama tatizo lilonalo kwa jinsi ya macho ya kimwili. Unaruhusiwa kutazama tatizo katika hali roho, katika macho ya kiroho, ili uweze kupata ushindi. Maana adui anaweza kukuletea mazingira katika hali ya ya mwilini na yakakupigisha kelele, yakakuvunja moyo, lakini unapotazama kiroho uko ushindi katika jina la Yesu. Nami ni maombi yangu jioni ya leo, mahali ambapo unapita, mahali ambapo unatazama, mahali ambapo unaona, Bwana akupe kuona. Haijalishi ya kwamba umeambiwa mambo mangapi mabaya, inawezekana ni taarifa ambazo umezipokea, Bwana akupe kuona tena sawa sawa neno la Bwana. Inawezekana unanitazama huko kitandani umelala, unaumwa, inawezekana madaktari wamekwambia kila kitu walichoweza kukwambia. Oh, macho yako yapate kukuonyesha tena ya kwamba pamoja na kwamba madaktari wamezungumza, hao ni wanadamu. Mungu anao uwezo wa kukusaidia mahali unakopita. Mungu ni mwaminifu, hawezi kukuacha ukalala miaka hapo, atakusaidia uweze kuvuka hapo, ili wanaokutazama wamwone Mungu wako alivyokupigania, wamtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, jambo la pili, andika. Jambo la pili, amini Mungu anaweza kukufanikisha hata katikati ya adui zako. Amini Mungu anaweza kukufanikisha hata katikati ya adui zako. Mungu anaweza kukufanikisha hata katikati za adui zako. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ile ya 23 mstari wa 4 na wa 5. Zaburi 23 mstari wa 4 na wa 5. Daudi anaomba, anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ule mstari wa 5 anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hebu sema machoni pa watesi wangu. Sema machoni pa watesi wangu. Asema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza, Daudi anazungumza na Mungu na anamwambia kabisa kwamba naweza nikapita kwenye mabonde ya uvuli wa mauti, naweza nikapita kwenye vita, naweza nikapita katikati ya maadui zangu, sitaogopa kwa sababu wewe Mungu uko pamoja na mimi. Halafu anasema umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo amini Mungu anaweza kukufanikisha hata katikati ya adui zako. Kile kitabu cha Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 8. Samuel wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 8, hadi wa 8, hadi wa 8. Biblia inasema namna hii. Na Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Hebu sema kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, kwa maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama Mungu wetu. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke kinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa. Matendo na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika. Bwana huua naye hufanya kuwa hai, hushusha hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu naye hutajirisha, hushusha chini tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awakitishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake. Bwana asifiwe. Huyu ni Hana mke wa Eli. Angalia kitu ambacho Biblia inazungumza baada ya Mungu kumletea na kumfanyia muujiza ule wa kupata mtoto Samueli. Biblia inasema Hana akamwadhimisha Bwana, akamwadhimisha Bwana. Lakini angalia ule mstari wa 4. Anasema pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Kwa hiyo unaona kabisa Hana alikuwa katikati ya maadui, alikuwa katikati ya maadui, alikuwa amezingirwa na maadui, alikuwa na watu ambao wanaweza kuzungumza wanachotaka kwenye familia, alikuwa na watu ambao wanaweza kumfanya chochote anachoweza kufanya. Anasema pinde zao mashujaa Zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa mguu. Hapa sema walioshiba wamejikondesha ili kupata chakula kwa hao waliokuwa na njaa. Lakini anazungumza anasema Bwana anaua, uua tena ufanya kuwa hai, ushusha kuzimu tena uleta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka uone jinsi ambavyo Mungu anaweza kukufanikisha hata katikati ya maadui zako. Na unaona jinsi ambavyo Hana alipita kwenye mazingira ambayo ni magumu kwa wale ambao wanasoma walisoma hizi habari zake. Unaona jinsi ambavyo alipita katikati ya manyanyaso, alipita katikati ya mazingira ambayo hayakuwa rafiki sana kwake. Pamoja na kwamba alipendwa, lakini bado alikutana na changamoto ambazo zilimnyima amani kwenye familia. Lakini angalia, alipomimina moyo wake kwa Bwana, Mungu akasikia maombi yake. Na Mungu aliposikia maombi yake, maandiko yanasema kwamba Mungu alijibu maombi yake na akapata mtoto Samueli. Alipopata mtoto Samueli, maandiko yanasema kwamba alimwadhimisha Bwana kwa matendo ambayo Bwana alimtendea. Alimwadhimisha Bwana na kumweleza ya kwamba viko vitu ambavyo viliinuka kwenye maisha yangu, lakini Mungu umenisaidia, Mungu umeniwezesha. Viko mambo ambayo yaliyoinuka kwenye maisha yangu, lakini Bwana umenisaidia. Angalia kitu ambacho Biblia inasema kwenye mstari wa kwanza. Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu. Kwa hiyo unaona maadui zake hawakuwa na nguvu tena kwa ajili ya Hana. Unataka nikwambie kitu gani? Inawezekana sasa hivi nazungumza na wewe hapa, umezungukwa pande zote na maadui, umezungukwa pande zote na watu ambao ni watesi kwako, lakini nataka nikwambie Bwana anapokuja na kujibu hitaji lako, Bwana anapokuja na kuonyesha tarajio lako ili uweze kulipokea, uwe na uhakika anawadhoofisha adui zako, anawadhoofisha adui zako, anaiinua pembe yako, anaitukuza pembe yako, na atakapoitukuza pembe yako, uwe na uhakika adui zako hawatakuwa na nguvu juu yako. Ni maombi yangu jioni ya leo, kila adui yako aliyo pande wowote juu ya maisha yako, aliyo kwenye familia yako, Bwana akuinulie pembe yako kama alivyomwinulia Ana, ainue pembe yako kama alivyomwinulia Ana, ili uweze kuona wokovu wa Bwana, ili kuweze kuyaona matendo makubwa ya Bwana ambayo Bwana ameyafanya. Inawezekana unanitazama mahali umekata tamaa, Mungu ainue pembe yako juu ya maadui zako, akuinulie pembe yako juu ya watesi wako, wale waliokuzunguka, wale waliovunjika, waliokuvunja moyo. Bwana ainue pembe yako, ainue pembe yako. Natangaza kwenye madhabahu ya Bwana, pembe zako zikainuke, pembe yako ikainuke kinyume na pembe ya adui zako. Bwana atakapoinua pembe yako, uwe na uhakika maadui zako wote wanadhoofika. Bwana wadhoofisha adui zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa walikudhoofisha jana, jioni ya leo Bwana ameinua pembe yako. Akiinua pembe yako, adui zako nao wanadhoofika katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Anasema Bwana hushusha, anasema lakini Bwana huinua. Kama Mungu anaweza kushusha na kuinua, kwa nini asiwashushe adui zako akakuinua na wewe jioni ya leo? Ni maombi yangu kwa Bwana katika jina la Yesu, adui zako wadhoofike na wewe uinuke, ili waone matendo makubwa ya Bwana wako anavyokupigania kila majira. Maadui zako wadhoofike na wewe Mungu akuinue tena, ainue heshima yako mahali ulipo, ikiwa ni kwenye kazi yako, ikiwa ni kwenye ndoa yako, ikiwa ni kwenye biashara yako, ikiwa ni mahali popote oteva, Bwana akuinulie pembe yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa ingine unajua Mungu anaweza akaruhusu ukapita kwenye mazingira, ukapita kwenye mazingira mabaya, akaruhusu. Na adui zako akikutazama wanaweza wakacheka, wakaanzia na msemo, wakaanzia na maneno mengine. Hawajui kitu gani ambacho Mungu anafanya. Mungu anakutazama unapita kabisa katikati ya bonde la uvuli wa mauti, lakini ni kama vile hakuoni, lakini yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Unajua ni kwa nini anafanya? Adui zako wanaachwa kwanza wakuangalie, wakudharau, wakuangalie, wakudharau. Nikwambie kitu gani? Wana wa Israeli walipokuwa sanduku la agano limebebwa likachukuliwa, Biblia inasema ya kwamba wale watu wakajua kabisa kwamba wamewaweza hao watu. Tena wakati mwingine wakaenda kuua watoto wa Eli, Wakawaua, wakaangamiza kabisa. Oh, siku moja wakachukua sanduku la agano wakaenda kaliweka na mungu wao anaitwa Dagon. Jioni ngumi zikapigwa, zilipopigwa Dagon chini. Asubuhi walipokucha, oh, wakamsimamisha Dagon ukutani. Jioni yake asubuhi kuna kucha, Dagon ana kichwa, Dagon ana mkono. Ni maombi yangu kwa Bwana, kila Dagon uliowekwa naye ili akuvunje moyo, akatike vipande vipande, akatike vipande vipande. Chochote ambacho kimekamata maisha yako kikatike vipande vipande. Inawezekana watesi wamekuzunguka kila mahali. Oh, Bwana ajue shida zako, aingilie kati maisha yako katika jina la Yesu. Haijalishi ya kwamba umechanganywa na ile miungu inakucheka, inakufurahia, haijajua ya kwamba pamoja na kwamba jana waliwapiga wana wa Israeli, lakini Bwana hakuwaacha, na ndiyo maana Dagoni yao vipande vipande, Mungu akawakate vipande vipande katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Simama mahali ulipo, simama kwa miguu yako. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Raboshenderebosaka rikamanda rabosaka rikokoroboshenderebosaka rikandarabasekereboshanda. Mimi sijajua ni nani, sijajua unapita wapi, sijajua ni vita vingapi vimeinuka kwenye maisha yako, sijajua ni vitu vingapi ambavyo vimecheleweshwa kwenye maisha yako ambao ni haki yako kupata. Ninachojua, wema wa Bwana bado uko hapa. Wema wa Bwana bado uko hapa. Wema wa Bwana kama uko hapa unaweza kukusaidia. Wema wa Bwana kama uko hapa unaweza kukuvusha mahali ambapo ulipo, mahali ambapo ulipo. Simama tu kwa miguu yako, mtumishi wa Mungu, karibu. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Tunaomba chorus moja fupi. Ndio Bwana, karibu mtu wa Mungu. Jesus. Karabashenderebos.
Unaweza kufanya.
Chi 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 chi. Chi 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 chi. Unaweza Bwana.
Oh, unaweza Yesu,
My Lord, my God.
unaweza kufanya,
Ndiyo Bwana.
unaweza kutenda
Hallelujah.
mambo
Mambo.
makubwa zaidi ya tuwazavyo.
Ndiyo Bwana.
Unaweza
Unaweza kuja hapa mbele. Njoo hapa mbele wote.
kufanya,
Njoo kwenye madhabahu ya Bwana. Njoo hapa mbele wote.
unaweza
Njoo hapa mbele mara moja. Njoo hapa mbele mara moja.
kutenda
Watu wote tuje hapa mbele mara moja.
mambo Yesu makubwa,
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Njoo mara moja hapa mbele.
unaweza
Fuata maelekezo ya madhabahu. Njoo mara moja.
Baba, unaweza, unaweza Yesu, unaweza,
Mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana.
unaweza yale mambo,
Mimina moyo wako kwa Bwana. Raba shenderebosa.
mambo, mambo,
Raba sa. Ndio, mimina moyo wako.
oh Yesu,
Mimina moyo wako.
Baba, unaweza,
Mimina moyo wako kwa Bwana.
unaweza kweli, unaweza,
Ukisikia kupiga magoti, piga magoti. Ndio Bwana.
unaweza kutenda
My Lord, my God.
yale mambo, yale mambo,
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
yes,
Mimi sijui ni kitu gani.
oh, zaidi ya tarajio, zaidi ya tuombavyo,
Mimina moyo, mimina moyo. Mwambie tu. Ndio. Mimina moyo wako. Mimina moyo wako. Harabash. Ribo saka.
Yesu unaweza
Harabash narabasika. Ribo sandarakoria masaka.
kufanya,
Harabash narabosaka.
unaweza
Harabash narabosaka.
Yesu
Hata kama ni waimbaji ya mwimbi, njoo madhabahuni.
zaidi ya tuombavyo,
Hata kama ni waimbaji ya mwimbi, njoo madhabahuni. Ndio Bwana.
zaidi ya tuwazavyo, Baba unaweza
Katika jina la Yesu. Ndio. Harabash. Mimina moyo wako. Mimi sijajua nini, wala siombi kwa ajili yako. Wala siombi kwa ajili yako.
kufanya
Mimina moyo wako.
zaidi, zaidi, yeah.
Mimina moyo wako. Oh, Ombi kwa ajili yako. Mimi siombi kwa ajili yako. Wewe omba. Mimina moyo wako, mimina moyo wako. Mimina moyo wako kwa Bwana. Mimina moyo wako kwa Bwana. Jesus. Arabababa.
Mambo makubwa Yesu, unaweza, Yesu.
Mimina moyo wako kwa Bwana.
Ndio.
Mimina moyo wako kwa Bwana.
Ndio.
Mimina moyo wako kwa Bwana.
Ndio.
Hata usiulize mtumishi kuna kitu gani. Hata mimi sina majibu.
Ndio.
Hata mimi sijui ni kitu gani.
Ndio.
Lakini nimesikia tu watu wangu, watu wangu waje. Watu wangu, watu wangu waje.
Ndio.
Ribo saka rabo shederebo saka.
Ndio.
Mimina moyo wako kwa Bwana.
Ndio.
Hata Eli mwenyewe alimwacha Ana, hata kumwombea, hata Eli hakumtia moyo.
Ndio.
Lakini Ana alimimina moyo kwa Bwana.
Ndio.
Mungu akafanya kitu.
Ndio.
Mimina moyo kwa Bwana.
Ndio.
Mimina moyo kwa Bwana.
Ndio.
Rama shanda rabo saka.
Mweleze Bwana, mweleze Bwana. Fungua moyo wako, mazingira unayopitia, fungua moyo wako, mweleze Mungu, mweleze Bwana kutoka kwenye madhabahu yake, mweleze Bwana kutoka kwenye madhabahu yake. Sijui ni wapi unapopita, sijui ni mazingira gani unapita, yamekukatisha tamaa, yamekuvunja moyo. Fungua tu kinywa chako, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Uko msaada wa Mungu kutoka kwenye madhabahu, uko msaada wa Mungu kutoka kwenye madhabahu. Hata Hana alikata tamaa, alijua ya kwamba maisha aliyonayo yameshafika mwisho, lakini Bwana alimtokea kwa upya, akainua tena pembe yake. Bwana alimtokea kwa upya, akainua tena pembe yake. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kwa ajili ya kukusaidia. Mkono wa Bwana uko mahali hapa, mkono wa Bwana uko mahali hapa, mkono wa Bwana uko mahali hapa. Nguvu zake zimeachiliwa, nguvu zake aliye juu zinakufunika, zinakufunika, zinakufunika. Haijalishi umekata tamaa, haijalishi umekata tamaa, haijalishi umekata tamaa, lakini nguvu zake aliye juu, nguvu zake aliye juu, nguvu zake aliye juu zinashuka kwenye moyo wako, zinaondoa huo uchungu, zinashuka kwenye moyo wako, zinaondoa huo uchungu, zinaondoa huo uchungu kwa sababu ya mazingira unayopitia, kwa sababu ya mazingira unayopitia. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Ni kweli umekata tamaa, ni kweli umevunjika moyo, lakini mweleze Bwana, lakini mweleze Bwana, lakini mweleze Bwana. Nguvu zake ziko mahali hapa. Mungu uliye hai, tazama huyo mama, tazama huyo baba, tazama huyo kijana, amepita mahali pagumu, ndani yake amekata tamaa kwa sababu ya mazingira, lakini leo anamimina moyo wake katika madhabahu yako, anamimina moyo wake katika madhabahu zako. Ninaomba e Bwana, zile nguvu zako, zile nguvu zako, zile nguvu zako za kumuinua tena, za kumuinua tena, za kumuinua tena, ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Nguvu zako Bwana za kumuinua tena, za kumuinua tena, za kumuinua tena. Ninaona nguvu za Mungu zimeachiliwa mahali hapa kwa ajili ya kusaidia mtu aliyekata tamaa, kwa ajili ya kusaidia mtu aliyekata tamaa. Neno la Bwana linasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache, nguvu zako ni chache, nguvu zako ni chache. Nguvu za Mungu zinakuvusha, zinakuvusha, zinakuvusha katika mazingira ulionayo. Nguvu za Mungu zinakuvusha, zinakuvusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo hali ya kukata tamaa ndani yako inaondoka, inaondoka. Hiyo hali ya kukata tamaa kwa sababu ya mazingira inaondoka, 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 inaondoka. Endelea kumweleza Bwana, endelea kumweleza Bwana. Ni hao watoto wako wanakufanya unakata tamaa, mweleze Bwana. Ni mazingira ya kazi yako yanakufanya unakata tamaa, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Nguvu zake ziko mahali hapa, nguvu zake ziko mahali hapa, nguvu zake ziko mahali hapa, ziko mahali hapa, ziko mahali hapa. Bwana anakuvusha, Bwana anakuvusha, Bwana
Ndio, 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 katika jina la Yesu,
anakuvusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio,
katika jina la Yesu, nguvu za Bwana zinatuvusha tena zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tunavyotarajia, zaidi ya tunavyowaza.
ndio, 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 ndio,
Leo ameshuka na nguvu zake, amelituma neno lake ili litutoe, ili litufikie.
ndio, ndio, ndio,
Kwenye tarajio, amelituma neno lake, amelituma neno lake.
Ndio, ndio, ndio.
Nguvu za Bwana zimeshuka, nguvu za Bwana zimeshuka. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana umeshuka ili kutuvusha, ili kutuvusha, ili kutuvusha, ili kutuvusha kwenye changamoto, kwenye changamoto, kwenye changamoto. Majaribu tunayopitia ni sahihi, ni sahihi, ni sahihi. Ameshuka na nguvu zake leo leo, sasa hivi ameshuka na nguvu zake, ameshuka na nguvu zake. Mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana unatuvusha tena, unatuvusha tena, unatuvusha tena, unatuchomoa, unatuchomoa kwenye mipango ya adui, unatuchomoa kwenye maangamizi, unatuchomoa kwenye vita. Leo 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 leo, sasa hivi, sasa hivi. Karaba shekerebosaka rikandarabababa. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Labayeterebo rikikiki ripokosaka rikandaraba. Imetosha, imetosha. Ulivyozunguka mlima huo imetosha, ulivyozunguka jaribu hilo imetosha, imetosha, imetosha. Mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo. Rabosaka rikikiki rikikaraba rapapapa rikiki mlekete rapakosa rapapapa rikikiki. Mzigo, oh, imetosha, imetosha. Oh, ulivyozunguka, oh, mlima wa magonjwa, imetosha, imetosha, imetosha.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia damu ya Yesu.
Ulivyozunguka mlima wa uchumi, imetosha. Leo leo Bwana anakusaidia, leo leo Bwana anakutoa.
Ndio, ndio, ndio. Endelea tu, endelea tu, endelea tu, endelea tu.
Raboboseke rikikiki rapapapa rikikiki karabasheke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana anakuvusha. Pokea kutoka kwa Bwana, pokea kutoka kwa Bwana, pokea nguvu, pokea kutoka kwa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea kutoka kwa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea kwa jina la Yesu. Rapokorinda rabosika rikanda raboshaka rinderebosaka. Nguvu zake aliye juu, nguvu zake aliye juu za kukuvusha, nguvu zake aliye juu, nguvu zake aliye juu. Pokea kutoka kwa Bwana, pokea kutoka kwa Bwana, pokea kutoka kwa Bwana. Nguvu zake aliye juu zikuvushe, zikuvushe, zikuvushe ulipokwama, zikuvushe. Nguvu zake aliye juu, pokea kutoka kwa Bwana, pokea kutoka kwa Bwana, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Nguvu zake aliye juu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kutoka kwa Bwana. Nguvu zake aliye juu, pokea kutoka kwa Bwana. Nguvu zake aliye juu zikuvushe, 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 zikuvushe kwa jina la Yesu. Pokea kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana.
Ndiyo, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea, pokea kwa damu ya Yesu, pokea mpaka kwenye TV, mpaka kule kwenye mtandao, mpaka kule kwenye mtandao, pokea nguvu za Bwana, mpaka kule kwenye mtandao, pokea nguvu za Bwana, mpaka kule kwenye YouTube, pokea nguvu za Bwana, mpaka kule kwenye Facebook, pokea nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu zake aliye juu, nguvu zake aliye juu, nguvu zake aliye juu zikuvushe. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Rapoko resandarabosha.
Kila mapepo yaliyokaa juu yako, kila magonjwa, kila miungo iliyotawala maisha yako, tunaamuru iondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti imeshindwa, mauti imemezwa na uzima, na uzima, na uzima, na uzima. Huyo Mungu Dagoni ameangushwa, ameangushwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndiyo, amekatwa vipande vipande, amekatwa vipande vipande. Dagoni ameanguka, Dagoni ameanguka, amekatwa, amekatwa. Dagoni wa afya yako ameanguka leo, ameanguka leo, ameanguka leo, amekatwa vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande, amekatwa vipande vipande. Dagoni kwenye ndoa yako ameanguka, ameanguka, amekatwa vipande vipande, vipande vipande, ameanguka, ameanguka, ameanguka. Dagoni wa magonjwa anayekutesa usiku na mchana, leo Yesu.
Ndiyo. Ndiyo, kama unaweza kushika sadaka yako. Kama unaweza kushika sadaka yako, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Nguvu za Mungu ziko hapa, nguvu za Mungu ziko hapa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Saidieni huyo hapo chini. Endelea kuombea, endelea kukemea kama ni ya kukemea, kemea. Waombaji, waombaji kemea. Kemea hiyo roho, imwachie awe huru saa hii. Awe huru saa hii. Waombaji, waombaji, msimwache, endelea kukemea. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, imwachie haraka. Kemea hiyo roho, imwachie haraka. Kemea roho, imwachie haraka. Kemea roho, imwachie haraka. Ndio. Usiwe na haraka kumwamsha mtu ambaye hajafunguka.
Kutenda.
Usiwe na haraka kumwamsha mtu ambaye hajafunguka. Mungu amfungue mtu hapa saa hii. Mungu amfungue mtu saa hii. Ndio Bwana, nguvu za Mungu zimejaa. Kwa jina la Yesu. Pepo achia. Achia maisha yake. Pepo achia. Toka, achia haraka. Toka, achia haraka. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Roho ya mauti, toka mauti. Toka mauti. Kuu wapi kushinda kwako? He mauti, kuu wapi kushinda kwako? Toka, achia. You are free now. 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 Uko huru sasa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguka uwe mzima kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uko huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Uko huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu.
Ndio Bwana.
Pokea uzima ndani yako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nguvu ya imekwisha imefanya kazi ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Amen.
Unaweza ukasimama kwa miguu yako. Kama umeshika sadaka, simama kwa miguu yako. Ndio Bwana.
Rabush.
Simama kwa miguu yako kama umeshika sadaka yako. Ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Fatisha maneno haya kama umeshika sadaka yako mpaka uko kwenye mtandao, fatisha maneno haya.
Endelea kuomba naye. Omba naye hapo nje. Na kama ana sadaka yake aje kwenye madhabahu mwenyewe. Aje atoe sadaka yake kwenye madhabahu peke yake.
Fatisha maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya nguvu zako ulizoachilia katika maisha yangu.
E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya nguvu zako ulizoachilia katika maisha yangu.
Ninaomba e Bwana, ninapokanyaga katika madhabahu yako, ninaomba e Bwana, ninapokanyaga katika madhabahu zako, nguvu zako zisiniachie, neema yako isiniachie, ukanivushe, ukanivushe katika mazingira niliyokwama.
Ninaomba e Bwana, ninapokanyaga katika madhabahu yako, ninaomba e Bwana, ninapokanyaga katika madhabahu zako, nguvu zako zisiniachie, neema yako isiniachie, ukanivushe, ukanivushe katika mazingira niliyokwama.
E Bwana Yesu, ubadilishe fikra zangu zinavyotazama katika mazingira ninayopita, ili e Bwana nikuone wewe katika hayo mazingira, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, ubadilishe fikra zangu zinazotazama katika mazingira ninayopita, ili e Bwana nikuone wewe katika hayo mazingira, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ile roho
Ile roho ya neema na maombi ikae juu yangu, ikae juu yangu, ikae juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ya neema na maombi ikae juu yangu, ikae juu yangu, ikae juu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Karibu kuanzia kule nyuma, karibu kuanzia kule nyuma. Njoo ukiwa unaendelea kuomba, wakati waimbaji wanaendelea kuimba nyimbo ambayo Mungu amewapa.
Ndio. Na wewe ambaye unatufuatilia kwenye mtandao wa YouTube, kama unasikia msukumo ndani yako wa kutoa sadaka pamoja na waombaji pamoja na wapo wanaotoa sadaka sasa kwenye madhabahu hii, unaweza ukatumia namba inayopita hapo chini ya simu yako ama laptop yako, ukaweza kutoa sadaka yako na ikafika sehemu ambayo Mungu ameikusudia.
Karibu.
Unaweza,
Ndio Bwana.
unaweza,
Yes.
unaweza, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Unaweza,
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, Pokea Bwana sadaka za watoto wako, pokea e Bwana, gusa maisha yao.
unaweza,
Asante kwa ufanikisha wao, asante kwa kuwawezesha, asante kwa kuwasimamisha tena, kwa jina la Yesu Kristo. Nani kama we Bwana? Nani kama we Mungu? Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Pokea utukufu, pokea heshima. Asante kwa watoto wako ambao wamekuja kwenye madhabahu yako. Asante kwa neema hii ambayo umeachilia juu yao, umeachilia juu yao, umeachilia juu yao, umeachilia juu yao. Utukufu na heshima ni za kwako, heshima na adhama ni za kwako, heshima na adhama ni za kwako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Pokea Bwana na heshima, pokea Yesu heshima, pokea Yesu heshima. Umeponya e Bwana, umeponya, umeziinua pembe za watoto wako, umeziinua pembe za watoto wako, umeziinua pembe za watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Umeinua pembe zao kwa damu ya Yesu. E Bwana, wasaidie kwenye biashara zao. E Bwana, wasaidie Bwana kwenye uchumi wao. Mahali hapa kwenye madhabahu wameweka e Bwana ni fedha, wameweka sadaka ambayo Mungu ni kwa njia ya fedha. Mungu, tunaombea sadaka hizi zimetoka kwenye biashara zao. Nguvu zako Bwana zifike kwenye uchumi wao, kutana na uchumi wao, kutana na ofisi zao, makampuni ambayo e Bwana umewapa kuyaanzisha. E Bwana, yale mawazo ya kuanzisha makampuni, NGOs mbalimbali, taasisi mbalimbali, nguvu zako Bwana ziwafunike, ziwafunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako ifunike maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
La kukushinda Yesu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu awabariki sana waimbaji. Mungu awabariki nyote. Kumbuka kesho tunakutana tena hapa, na kesho kwa sababu ni Jumapili tutaanza mapema saa 9 tunaanza kumsifu Mungu hapa. Kwa hiyo karibu, karibisha na wengine, na wewe ambao bado hujatoka kwenye mtandao, kesho pia tutakuwepo mahali hapa kuanzia saa 9. Endelea kualika na wengine, lakini usiache kuja kukutana na kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya kwako kwa ajili ya siku ya kesho, na Mungu aliye hai atakubariki. Mungu aliye hai, pokea sifa na heshima. Asante kwa watoto wako hawa ambao wanaondoka mahali hapa, tunawaweka mikononi mwako. Wengine wataondoka, watakwenda kwenye ibada mbalimbali ambazo Mungu anakwenda kusali siku ya kesho. Mkono wako uende pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tunaziombea ibada zao kwenye mitaa yao, kwenye makanisa yao, tunawaombea nguvu zako Mungu ziwafunike na kuwaimarisha. Lakini Bwana, tunaomba kwa ajili yao, kwa ajili ya siku ya kesho, uwalete Bwana na nguvu na afya wakiwa nazo katika jina la Mwana Kondoo. Asante kwa sababu watakapoondoka mahali hapa, uso wako utakwenda pamoja nao. Asante kwa ajili ya waimbaji, endelea Mungu kuwatumia, endelea kuwashikilia, endelea kuachilia mafuta juu yao. Mungu kauishe ndani yao ili wakapate kukuona wewe katika yale ambayo Mungu umeyakusudia kwa utukufu wa jina lako. Amen. Karibu waimbaji, tutoe.
Bwana Yesu asifiwe, rafiki yangu na mtoto wa Mungu. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu ambayo umemaliza kuyasikiliza hivi sasa. Mungu akubariki sana. Usiache kuendelea kutuangalia na kutusikiliza kila wakati tunapokuletea mahubiri na mafundisho kama haya ya neno la Mungu. Mungu aendelee kukutunza na uendelee kubarikiwa. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa mawasiliano ya simu ya mkononi kwa namba 0759 71 41 68. Kwa maombi na ushauri tupigie katika namba hizo 0759 71 41 68. Endelea kubarikiwa, endelea kuinuliwa na Kristo. Amen.
Inua mikono yako juu, umwambie Bwana, wewe ni mtakatifu tu, wewe ni mtakatifu tu, wewe ni mtakatifu Bwana. Oh, shandarabasaiko. Haleluya. Yes. Haleluya.
Sema na roho yangu ya kuhitaji, nijaze. Inua mikono yako, mwambie Bwana, sema nafsi yuko mahali hapa, atatujaza na roho yangu. Mwambie Bwana, nijaze, nijaze, mwambie nijaze. Yesu, nijaze nguvu zako. Mwambie nijaze Yesu, usiku wa leo sitaondoka, nijaze roho wako, roho wako. Mwambie nijaze, nijaze, nijaze Yesu, nijaze Yesu, nguvu zako, nguvu zako. Mwambie nijaze, sema nijaze, nijaze, nijaze roho wako. Mwambie nijaze roho wako. Baba, sema nafsi yangu, nafsi yangu, Baba, sema Yesu, na roho yangu ina kiu na wewe, nijaze. Mwambie tena, sema nafsi yangu usiku wa leo nijaze na roho yangu, na roho yangu ninakuhitaji usiku wa leo. Mwambie Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Yesu, mwadhimishe Mtakatifu, yeye atupae nguvu, anayetuimarisha, anayetujaza